Israel wameshambulia Lebanoni usiku wa jana tarehe 11 Januari 2026, wamefanya air strike kwenye ardhi ya Lebanoni. Hili ni shambulio kama la milioni Waisraeli wanalifanya kwa Walebanoni baada ya kuwa na ceasefire. Maanake wamekuwa wakibreach hii ceasefire agreement, wanavunja makubaliano. Leo tunaweka kwamba mimi Israeli na Lebanoni hatupigani tena vita, haturushiani makombora, tunaangusha saini pale wino. Baada ya siku chache Israeli anavunja ule mkataba na kufanya mashambulizi kwa Lebanoni. Kila alipokuwa na ceasefire agreement, makubaliano kwamba hawatoshambuliana tena kwa silaha, haikupita muda mrefu Waisraeli wakafanya shambulio tena kwa Walebanoni wakisema wanawatarget Hezbollah. Kwani kipindi mnafanya hayo makubaliano Hezbollah haikuwepo? Waisraeli wakiulizwa ili swali sijui watajibu nini. Kusini mwa Lebanoni usiku wa jana kuna kijiji kimoja kinaitwa Kfar Hata. Sasa sijui nimetamka sahihi au hiyo K ni silent, labda ni Far Hata, I don't know. Kimeshambuliwa na mabomu, shambulio ambalo Waisraeli ukiwauliza wanajitetea kwamba walikuwa wana target miundombinu ya Wahezbollah, ndo maana wakafanya hilo shambulio. UN wenyewe wameadmit kwamba Israel wana breach ceasefire agreement mara kwa mara, wanavunja haya makubaliano ambayo yalikuwepo kati yao Israeli na Lebanoni. Wamekuwa wakivunja haya makubaliano mara kwa mara. Ila unatakiwa ujue kwamba UN wanaishaga kuongea, hakuna kitu wanachoweza kakifanya kwa Mwisraeli. Mtauweza ugomvi na Marekani? Mambo yanayohusiana na Waisraeli, UN wao wenyewe wanakaga mita 100, wanakaa mbali sana, wataki kabisa kusogelea mambo za Israeli, kwa sababu watakapoingilia kwenye conflict za Waisraeli, ujue UN yenyewe itavunjwa vipande vipande, yani kutakuwa hamna UN tena. UN imeundwa iko hapo kwa sababu ya mataifa madogo madogo ambayo hayajiwezi, lakini sio magiant kama hawa. Naitwa Dallas, it is what it is.